E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya leo Rayvanny, Fahyma pamoja na mtoto wao Jaydan walikwenda kwenye shule ambayo Jaydan bwana anasomea katika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So akaamua kwenda kwenye shule ambayo Jaydan anasomea ili waka enjoy na watoto wenzake, au sio? So hapa Rayvanny ameposti hii video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo bwana yuko pale shuleni anawekaweka hapa sahihi na nini kwa watoto na nini safi, unajua zile lakini pia matembezi au kuna kule na nini, unaona bwana, na wako hapa pia na Fahyma Fayvan safi, unaona bwana. Alafu hapa Rayvanny akaandika siku yake ya birthday Jaydan, tulienda kukata keki shuleni kwao. Amazing moments with kids.
Yes, I follow him on Instagram. I like his songs.
Really? You can talk to him.
He's so popular.
Guys, wait. Okay, don't worry.
Yes. He's gonna get great saves now.
Really?
Yeah. Please, Rayvanny.
Thanks, man.
Give cup. Give cup, bro.
Oh. Sharia Gusha?
Here. Here. Krishna. Oh, I didn't. Yes.
Bless.
Unaona bwana, na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema wanafunzi wa shule Mtongole kwa tumbo wanaweza dhania unasahihisha mitihani hapo. Rayvanny akacheka kweli kweli. Huyu anasema naomba niwe mtoto wako wa hiari Rayvanny. Huyu akaja akacheka kweli kweli kwa sababu kwamba mbwa wewe umenichekesha kwa nini kwa Mtongole lakini. Huyu anasema kwamba kwani anafanya nini hapo? Huyu akaja akasema kwamba anasahihisha daftari kwani wewe huoni? Huyu anasema sio kweli lakini sasa kwamba nimecheka kwa nguvu da ila watu. Huyu anasema kwa nini lakini? Huyu akasema kwamba kumbe autography. Huyu akaja akasema hivi shule anayosoma huyo mtoto wa Rayvanny ipo wapi? Huyu akaja akasema ipo Ununio. Huyu akasema kwamba asante mkuu. Huyu akasema kwamba Ununio shule gani inaitwa? Huyu anasema kwamba muulize, anasema kwamba muulize Tabasamu atakwambia, ndo namshangaa na mimi. Huyu akaja akasema mimi naishi Ununio lakini nahitaji kujua hiyo shule inaitwaje. Huyu akasema kwamba hii ni Feza International ipo Salasala. Huyu anasema kwamba Feza, huyu akasema kwamba nilitaka kushangaa. Anasema kwamba oh, nasemaje huyu? Anasema kwamba Feza ipo wapi? Maana huyo kauliza mtoto wa Rayvanny anasomea wapi, kaambiwa Ununio. Sasa nataka kujua Ununio shule inaitwaje? Huyu akaja akasema kuwa hiyo ni Feza lakini sijui iko wapi, ila nimesoma t-shirt imeandikwa Feza. Huyu akasema kwamba hiyo ni Feza International bwana. Huyu akaja akasema kwamba kuna wale na mimi, kwamba kuna wale wenzangu na mimi wa vidumu na ufagio hapo anashangaa tu. Huyu anasema usinikumbushe bwana. Kwa sababu kwamba imebidi Jaydan asonge kando. Anasema he must be so proud of his daddy. Yo the best feeling ever. Huyu akaja akasema kasogea huku ana smile. Huyu anasema for sure I say. Huyu anasema kwamba the boy is very proud to have good father like you Rayvanny.
Huyu anasema kwamba basi hapo Jaydan we anajua babake ni star, basi ni raha kweli kweli. Huyu anasema papa superstar. Huyu akasema kwamba hizo t-shirt hazifuliwi tena. Huyu akasema kwamba huku akikua, kwamba huyu akikua atachakaza sana kama baba yake. Huyu anasema safi sana kwa sababu kwamba mnaona watoto kwamba wanawafollow pia, wanawafuatilia. Kwa hiyo jitahidini sana kuweka maudhui mazuri basi. So huyu hapa anasema kuwa kama kitendo tu cha Rayvanny kwenda hapo shuleni, watoto wengi wamemfuata na nini, hii inaonyesha kuwa hata watoto pia wanawafuatilia na wanajua vitu gani wanafanya. Huyu akaja akasema kwamba muombe sana Mungu kila siku akuletee watu sahihi katika maisha yako. Anasema kwa maana connections sahihi hujenga amani, mafanikio na mwelekeo sahihi wa maisha. Huyu anasema kwamba sawa msanii wa kimataifa. Huyu anasema videmu vyote vyake hapo kwa sababu kwamba dogo atawanyosha sana wachumba. Huyu akaja akasema hadi raha jamani. Huyu akaja akasema sijamuona, anasema kwamba sijamuona vana wako. Huyu akaja akasema walimalizia darasani, hao si darasa lake. Huyu anasema kwamba Team Rayvanny, tia like hapa tujuane. Team Rayvanny tia like hapa tujuane. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kuwa hapo wanafunzi ni I know as you know I follow in Instagram. Eti I know as you know I follow in Instagram. Huyu anasema kuwa namuona malaika wangu leo, home story ni Rayvanny tu. Anasema kwamba na fix nyingi humo humo. Haya, huyu akasema kwamba eti nini hicho? Unasahihisha mitihani nini? Huyu akasema kwamba ila watoto wakishua bwana eti wanajikuta wako mbele, wanataka wasainie ila Rayvanny. Huyu akaja akasema kwamba Rayvanny chui, tupia piano moja bwana tuondoke nalo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba chui tushushie mpya bwana nyingine. Huyu anasema kwamba Mr. Show, mzazi unawaona kwamba unaona mwanao anagombea, kwamba mzazi unaona mwanao anagombania sahihi. Huyu akaja akasema kuwa wewe unaosoma hii Mwenyezi Mungu akulinde na mabaya yote na akupe maisha yenye mafanikio. Anasema jitume kila siku, matunda yake yatakuja tu. Huyu akasema kwamba sasa hizo rangi za upinde ukutani zina ishara gani? Huyu akasema kwamba hivi mkiwa mna saini hapo waga mnawaandikia nini yani? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Rayvanny, I do love you so much, the way you care about your family. Huyu akaja akasema Chui fans, bosi usahau kumnunulia Witop. Huyu akaja akasema kwamba wise decision, kwamba wise decision mkuu. Anasema na watoto wa maskini walepo tu keki twa matajiri. Huyu akasema kwamba unataka kuona pango la kwamba unataka kuona pango la mdada wa UDSM uje huku. Huyu akaja akasema happy birthday Chui mtoto. Huyu anasema kwamba babake na Jaydan, si tunamuita Chui, watoto wazuri wanapenda kumuita Vanny Boy. Huyu akaja akasema tuko holiday mkuu. Huyu anasema kwamba hamna umeshapiga saini daftari la mkwe wako hapo na hatokwambia. So hapa anamwambia kwamba Rayvanny asishangae hapo kashatia saini daftari la mkwe wake.